Baba wa watoto 10 waliozaliwa kwa pamoja huko nchini Afrika Kusini Jumatatu hii, Tebogo Tsotetsi, amesema alilia kwa furaha baada ya kupewa habari kuhusu kuzaliwa kwao. Ameongeza kuwa watu watawaona watoto hao muda mwafaka utakapofika. Habari hiyo imekuwa gumzo si tu nchini Afrika Kusini bali duniani kote, kwa kuwa mkewe Gosiame Thamara Sithole amevunja rekodi ya dunia. Tsotetsi alikuwa jijini Cape Town Jumatano hii na kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na habari hizo na kueleza jinsi wanavyoendelea kuungwa mkono tangu watoto wao wazaliwe. Familia hiyo sasa imekuwa na jumla ya watoto 16. Akizungumza kuhusiana na wasiwasi wa watu wengi kwenye mitandao ya kijamii juu ya ukweli wa habari hiyo, amewahakikishia kuwa ni kweli watoto hao wapo na kwamba suala lao linahitaji umakini kwa kuwa walizaliwa kabla ya muda wao. Ni hali ya aina yake, ni watoto njiti, kwa hiyo bado wapo kwenye incubator, wadogo sana kama unavyoweza kudhani. Watoto 10 kwenye tumbo ambalo kwa kawaida hubeba mtoto mmoja, alisema. Ni wadogo mno, ni hatari kiasi kwamba hata madaktari hawataki kuwahatarisha. Tsotetsi amesema kama familia wanataka kuwapa madaktari nafasi na faragha kwa watoto kwa uangalizi wanaohitaji. Watu watawaona watoto muda mwafaka utakapofika, alisisitiza. Amesema mkewe anaendelea vizuri na kwamba alikuwa na maumivu ila ameanza kutembea mwenyewe Jumatano hii. Kwa upande wake, Sithole ambaye amevunja rekodi ya Halima Cisse wa nchini Mali aliyezaa watoto 9 mwezi uliopita, ameomba apewe msaada wa kuwalea watoto wake. Tayari ameanza kupokea ahadi ya misaada mbalimbali kutoka kwa makampuni na watu binafsi. Kumsaidia, watumiaji wa Twitter nchini Afrika Kusini wameanzisha hashtag iitwayo National Baby Shower.